Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kusaini makubaliano na rais wa Marekani Donald Trump kuhusu madini hii leo. Wajumbe wa mataifa ya ulimwengu wamekubaliana kufadhili ulinzi wa bioanuwai katika mkutano wa kimataifa uliofanyika Roma, Italia. Na mkuu wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen atakutana na waziri mkuu Narendra Modi kutafuta ushirikiano wa kiusalama na ulinzi na India. Habari kamili. Washington. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine leo Ijumaa anatarajiwa kukutana na Rais Donald Trump wa Marekani katika ikulu ya White House. Zelensky na Trump watasaini makubaliano yanayoipa Marekani mamlaka ya kuchimba madini adimu nchini Ukraine. Hatua hiyo inakuja wiki moja baada ya Rais Trump kumuita kiongozi huyo wa Ukraine dikteta na kumlaumu kwamba nchi yake ndiyo iliyosababisha uvamizi wa Urusi Februari mwaka 2022. Ukraine inataka kupata msaada wa ulinzi kutoka Marekani kufuatia makubaliano hayo yaliyofikiwa wiki hii kati ya mataifa hayo mawili. Ziara ya Zelensky nchini Marekani inafanyika wakati timu ya wajumbe wa Urusi na Marekani wamefanya mazungumzo ya saa 6 jana Alhamisi huko Uturuki kujaribu kurudisha mahusiano yao ya kibalozi. Rome. Wajumbe wa mataifa tajiri na yale yanayoendelea duniani wamefikia makubaliano ya dakika ya mwisho hapo jana juu ya mpango wa kufadhili ulinzi wa maumbile asili na viumbe hai kwa miaka michache ijayo. Makubaliano hayo yamefikiwa kufuatia mkutano wa Umoja wa Mataifa juu ya viumbe hai mjini Rome, Italia, miezi 4 baada ya mkutano kama huo uliofanyika mjini Cali, Colombia, kumalizika bila mafanikio. Wajumbe waliokutana Rome walifanikiwa kupata mkataba uliofungua njia ya ufadhili na utekelezwaji wa maazimio ya awali. Suzan Mohamed, rais wa COP 16, amesifu hatua zilizochukuliwa na mkutano huo wa Rome.
Remarkable that in this convention and the way it has developed since the is what feeds into the process, etc., etc.
Nafikiri limekuwa jambo zuri kutambuliwa kwenye mkutano huu namna mambo yalivyokwenda tangu ulipofanyika mkutano wa kimataifa wa
So for us overall, this was an amazing,
In the CBD process, what's the next thing we're looking for?
bayoanuai huko Cali na msingi uliopitishwa na mkutano huu ambao unahitaji ushirikiano wa
Because there are results that came out of the minister. So thank
etc.
serikali zote za ulimwengu na jamii
So for us overall, this was an amazing.
In the CBD process, what's the next thing we're looking for?
nzima ili tuanze kuona namna misingi ya kisheria itakavyotekelezwa katika maamuzi thabiti.
Because there are results that came out of the minister. So thank you, Minister. Thank you, Executive Secretary, and congratulations again.
Miongoni mwa mambo yaliyokubaliwa kutekelezwa ni makubaliano ya mwaka 2022 juu ya malengo 23 yaliyotakiwa kukamilika kufikia mwaka 2030, huku mataifa yanayoongoza kiviwanda yakitakiwa kutoa kiasi cha dola bilioni 30 kwa mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya ulinzi wa bioanuwai. Wanasayansi wamekuwa wakitahadharisha kwamba hatua za haraka zinahitajika kulinda bioanuwai katika wakati aina ya viumbe hai milioni 1 viko hatarini kutoweka, wakati misitu ikiharibiwa pamoja na kushuhudiwa uchafuzi mkubwa wa mazingira duniani. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka DW Kiswahili mjini Bonn. New Delhi. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema umoja huo unatafuta ushirikiano wa kiusalama na kiulinzi na India. Von der Leyen ameyasema hayo leo kabla ya kukutana na waziri mkuu wa India Narendra Modi mjini New Delhi. Kiongozi huyo wa juu katika Umoja wa Ulaya aliwasili jana India kwa ziara ya siku 2 akiwa na ujumbe wa kamishna inayolenga kutafuta ushirikiano wa kukabiliana na Marekani ambayo ni mshirika wake wa jadi aliyeingia katika mvutano na umoja huo. Ujumbe wa Umoja wa Ulaya unalenga kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na kibiashara na India ambayo ni nchi ya tano yenye uchumi mkubwa duniani baada ya Rais Donald Trump kutangaza kuongeza viwango vya ushuru dhidi ya washirika na mahasimu wake. Tel Aviv. Uchunguzi uliofanywa na jeshi la Israel umebaini kwamba kundi la Hamas lilifanikiwa kutekeleza shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 lililosababisha mauaji kwa sababu jeshi hilo lenye nguvu kubwa lilishindwa kuyaona malengo ya kundi hilo na kupuuza uwezo wake. Matokeo ya uchunguzi huo yaliyochapishwa jana huenda yakamshinikiza Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuanzisha uchunguzi mpana zaidi kutazama maamuzi ya kisiasa yaliyofanywa baada ya shambulio hilo lililochochea vita katika ukanda wa Gaza. Licha ya shinikizo la umma wa Israel, mpaka sasa Netanyahu amekataa kuitikia mwito wa kumtaka aunde tume ya uchunguzi. Raia wengi Wa Israel wanaamini makosa yaliyotokea Oktoba 7 yanakwenda mbali zaidi ya jeshi na wanamlaumu Netanyahu kwa kile wanachokiona ni kushindwa kwa mkakati wa kuzuia na kuwadhibiti wanamgambo hao kwa miaka kadhaa kabla ya shambulio hilo la Oktoba 7. Na hatimaye Beijing. China imeapa kufanya kila litakalowezekana kujibu hatua ya Marekani ya kuongeza viwango vya ushuru kwa asilimia 10 katika bidhaa za kutoka China. Wizara ya biashara ya China pia imeonya kwamba hatua hiyo iliyochukuliwa na Marekani haitokuwa na mchango mzuri katika kutatua matatizo yake, isipokuwa itayaongezea mzigo makampuni ya Marekani na wateja wao pamoja na kuhujumu uthabiti wa viwanda duniani. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Ni Saumu Mwasimba ndiye aliyekuletea habari za ulimwengu. Karibu sasa katika safu yetu ya uchambuzi mchana wa leo, ambapo nchini tutaanzia huko nchini Kongo, ambapo mratibu wa muungano wa waasi wa AFC unaojumuisha kundi la M23 Corneille Nangaa amethibitisha watu 11 kuuawa katika mlipuko wa jana mjini Bukavu. Na tutatuama huko Mashariki ya Kati ambapo awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas yameendelea leo, wakati wapatanishi wakiwa na matumaini makubwa ya kupata suluhu ya kudumu. Na mzozo wa hapa Ulaya, Urusi na Ukraini zimeendelea kushambuliana wakati ambapo viongozi wakifanya ziara nchini Marekani kwa ajili ya kusaka suluhu. Tuna mengi msikilizaji na mtazamaji, salia hapo. Uchambuzi wetu unatuama hapo Mashariki ya Kati ambapo awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na Hamas yameendelea leo Ijumaa mjini Cairo, wakati wasuluhishi wakiwa na matumaini makubwa kwamba yataleta suluhu ya kudumu kwenye mzozo huo, ikiwa ni siku moja baada ya jeshi la Israeli kukiri kwamba lilishindwa kabisa kulizuia shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023. Mwenzangu Lilian Mtono ana taarifa kamili.
Tukianzia huko Cairo, wasuluhishi kwenye mzozo huu wamesema jana Alhamisi kwamba wajumbe wa Qatar na Marekani tayari wamekwenda mjini humo kwa ajili ya mazungumzo ya kina kuelekea awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Idara ya habari ya Misri imesema pande muhimu zilikwisha anza majadiliano hayo ya kina ya kuangazia awamu hiyo inayofuata, lakini pia kuhakikisha utekelezwaji wa makubaliano yaliyofikiwa hapo kabla. Awamu ya kwanza inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa wiki hii, lakini masharti yake yataendelea kutekelezwa hata wakati mazungumzo ya kuelekea awamu ya pili yanapoendelea. Mbali na makubaliano hayo, taarifa za ndani za kiuchunguzi kutoka jeshi la Israel kuhusu shambulizi la Oktoba 7 zimeonyesha jeshi hilo lilishindwa kabisa kulizuia, hii ikiwa ni kulingana na afisa wa kijeshi aliyewafahamisha waandishi wa habari kuhusu yaliyomo kwenye ripoti hiyo kwa sharti la kutotambulishwa. Afisa huyo alisema raia bado wanajiuliza jeshi lilikuwa wapi wakati shambulizi hilo likitokea, na kwa upande mwingine kukiri kwamba jeshi hilo lilijiamini kupita kiasi na lilikuwa na dhana potofu kuhusu uwezo wa kijeshi wa Hamas kabla ya shambulizi hilo. Mkuu wa utumishi jeshini Luteni Jenerali Herzi Halevi ameonekana kulibeba jukumu kufuatia ripoti hiyo ya uchunguzi iliyopewa jina udhaifu wa maandalizi dhidi ya shambulizi la Hamas la Oktoba 7. Alikiri hayo kwenye video iliyosambazwa jana Alhamisi, lakini iliyorekodiwa siku ya Jumatatu wakati Halevi alipowahutubia makamanda wa IDF kwenye mkutano ambao uchunguzi wa matukio ya Oktoba 7 uliwasilishwa.
אני ממליץ מאוד לשבת כאן היום ולהגיד, זו הלמידה שלנו.
Ninalikubali, ninawajibika. Nilikuwa kamanda wa jeshi tarehe 7 Oktoba.
אני אומר לכם, קיבלתי מכתבים והתייחסויות גם מאנשים, האחריות שלי היא שלי, אני מפקד הצבא ב-7 באוקטובר, יש לי את האחריות שלי ויש לי אני רואה בכל פקוד שלי שטעה גם חלק שלי.
Ninalibeba jukumu langu mwenyewe na pia ninawajibika kikamilifu kwa ajili yenu nyote, na ninakiri juu ya makosa yaliyofanywa na watu waliokuwa chini yangu, nayachukulia kama sehemu ya kosa langu mwenyewe.
Shambulizi hilo ndilo lililochochea vita kati ya Israel na Hamas baada ya Netanyahu kuapa kulipiza kisasi na kuwarejesha mateka nyumbani. Na huko Jerusalem, Israel imesema itaanza utekelezwaji wa kile ilichokitaja kama vizuizi vya kiusalama kwenye eneo la msikiti wa Al-Aqsa ulioko kwenye mji huo mkongwe wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaoanza mwishoni mwa wiki hii. Msemaji wa serikali ya Israel David Mencer amewaambia waandishi wa habari kwamba kutawekwa vizuizi vya kawaida vya umma kama inavyofanyika wakati wote.
Shukran sana Lilian Mtono kutoka huko Mashariki ya Kati. Tunarejea hapa Ulaya ambapo Urusi na Ukraine zimeshambuliana vikali usiku wa kuamkia leo, ambapo watu watatu wameripotiwa kuuawa huku kukiripotiwa uharibifu mkubwa. Hayo yanajiri wakati viongozi mbalimbali wa Ulaya wakifanya ziara nchini Marekani ili kujaribu kutafutia suluhu mzozo huo. Mwenzangu Bakari Ubena ana taarifa kamili.
Mashambulizi ya makombora na droni yamesababisha vifo vya watu watatu katika eneo linalokaliwa na Urusi katika mkoa wa Kherson. Shirika la habari la Urusi RIA limesema watu hao ni mwanamke na mtoto mmoja ambao waliuawa baada ya gari la wagonjwa kushambuliwa katika kijiji cha Mala Lepetika, huku mtu mwingine akiuawa katika kijiji cha Oleshki. Kwa upande wake, jeshi la Ukraine limesema limedungua droni zipatazo 107 kati ya 208 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo, huku zingine 97 zikishindwa kufikia shabaha yao kutokana na ufanisi wa mifumo ya ulinzi wa anga. Aidha, idara ya usalama ya Urusi FSB imefahamisha leo kuwa imezuia jaribio la Ukraine la kumuua kiongozi mkuu wa kanisa la Orthodox la Urusi aliyefahamika kwa jina la Tikhon Shevkunov mwenye umri wa miaka 66 ambaye pia ni mjumbe wa baraza la ushauri la Rais Vladimir Putin anayehusika na masuala ya utamaduni na sanaa. Ama katika hatua nyingine, wiki hii viongozi mbalimbali wa Ulaya wamekuwa wakipishana katika ikulu ya White House kukutana na rais wa Marekani Donald Trump. Baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, jana ilikuwa zamu ya waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ambaye amesema mkataba wa amani kuhusu mzozo wa Ukraine unapaswa kuwa wa kudumu.
The deal must be a lasting deal. It's got to be something that endures.
Mkataba huo lazima uwe wa kudumu, lazima liwe jambo la kudumu, na ili kufanikisha hilo kuna haja ya kuwa na nia ya dhati kutoka kwa Putin kwamba hawezi kukiuka mpango huo, na ndio maana nimekuwa nikisema mara kadhaa kuwa nadhani nchi za Ulaya ikiwemo Uingereza zinatakiwa kushirikishwa kikamilifu katika mchakato huo.
And for that to happen, there needs to be a real sense. There needs to be a real sense from Putin that he can't breach that deal. And that's why I've said on a number of occasions, I think that the European countries, including the United Kingdom, need to play a full part in that.
Leo hii Trump atampokea rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambapo miongoni mwa mambo mengine kuhusu vita watajadili namna ya kuiwezesha Marekani kupata madini adimu ya Ukraine. Baadaye siku ya Jumapili, waziri mkuu huyo wa Uingereza ameandaa mkutano wa kilele na viongozi kadhaa wa Ulaya kutoka Ufaransa, Ujerumani, Denmark, Italia, Uholanzi, Norway, Poland, Uhispania, Finland, Sweden, Jamhuri ya Czech, Romania pamoja na Uturuki ili kuelezea aliyoyajadili na Trump na kujadili kuhusu usalama wa Ulaya. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte na mkuu wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na rais wa baraza kuu la umoja huo Antonio Costa wamealikwa kwenye mkutano huo wa kilele mjini London.
DW tunavuma kwa kishindo.